Ama kwa hakika niseme asante kwa sikio lako, maana umekuwa kila kukicha hauachi kutegea sikio Chakula cha Ubongo. Ebana, shukran. Kila kukicha bakia hapo hapo. Ni wakati wa Chakula cha Ubongo kama ilivyo ada. Hii ni sehemu pekee ambayo wapata wasaa wa kufahamu na kuyajua mambo mbalimbali. Leo Chakula cha Ubongo twaenda kuangazia uchawi wa kaburi unavyoweza kuharibu maisha yako. Naam, ni ushirikina ambao unafanywa kupitia mchanga wa kaburi ambavyo unaweza kuharibu maisha yako. Huenda ukaogopa ama ukatishika, lakini mambo kama haya yapo kwenye hii dunia, tena yako makubwa zaidi ya haya. Kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo na kusogezea kiduchu, na ama kwa hakika utakwenda kuambua mawili matatu, labda kimoja, sio mbaya. Cha msingi wewe nitegee sikio tu kupitia hapa hapa Chakula cha Ubongo, ukiwa nami rafiki yako wa kila kukicha Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate kwa utulivu kabisa mpaka tamati ya Chakula cha Ubongo. Katika ulimwengu wa kichawi, makaburi ni moja ya maeneo adhimu na ni moja ya maeneo ya kuheshimika sana na wachawi katika shughuli zao za kila siku. Wachawi wanapofika eneo la makaburi, wao ni kama wanakwenda kwenye ofisi kuchukua nyaraka maalum ili kutimiza mahitaji yao. Kitu ambacho haukifahamu, kuna aina zaidi ya 57 za makaburi. Naam, ziko aina 57 za makaburi, na kila aina ya kaburi ina kazi yake katika ufunguzi na katika urogezi na kuhifadhia vitu vyao. Hapa leo Chakula cha Ubongo sitataja hizo aina zote za makaburi zipatazo 57, na hii yote ni kuokoa muda, ila itoshe tu kujua kwamba makaburi ni sehemu maalum kwa wachawi katika kufanya mambo yao. Watu wengi wamejifunga wenyewe kwa kutumia mchanga wa kaburi pasipo kujua matumizi sahihi pale wanapoliendea kaburi. Naam, unaweza ukawa unaumwa ugonjwa huu na ule, ama umetumwa kachukue mchanga wa kaburi, wewe ukaenda kuchukua mchanga wa kaburi ambalo si sahihi, na ukaenda ukafanyafanya dawa huko, hayo madawa yanakwenda kukurudia wewe mwenyewe kwa sababu umechagua mchanga wa kaburi ambalo si sahihi. Na nikwambie tu, ikitokea umetumwa na mganga kwenda kufukia kitu kaburini, mwambie akupe maelezo sahihi, mwambie akupe pia muda maalum wa kwenda, pia mwambie akwambie kwa usahihi aina ya kaburi na eneo la kuzikia hicho ambacho amekupa. Nakwambia hivi kwa sababu katika kaburi kuna sehemu kuu 7 ambazo kila eneo lina shughuli zake za kuroga na kuopoa. Huenda nimekuchanganya. Ndiyo, ni ukweli usiokuwa na shaka. Katika kaburi kuna sehemu kuu 7. Kutokana na muda sitaweza kuzitaja zote hizo sehemu, lakini hapa nitazitaja 4 tu ambazo ni sehemu ya kichwani, eneo la moyo, eneo la mgongo na eneo la miguu. Sehemu hizi, kila sehemu ina kazi yake. Kwa mfano, ukiwa umepewa kazi ya kwenda kumfunga mtu, yaani kwenda kumroga mtu, alafu wewe ukaenda kufukia mgongoni mwa kaburi, nikwambie hapo umejipiga pini mwenyewe, na lile ambalo ulitaka limkute huyo mtu linaanzia kwako. Yote hiyo kwa sababu Haukujua ni eneo gani ukafukie ama ukachukue huo mchanga wa kaburi. Huenda ukawa haujanielewa, labda nimekuchanganya kidogo. Basi twende moja kwa moja ukafahamu vile ambavyo wachawi, washirikina hutumia mchanga wa kaburi na vitu vingine vilivyomo ndani ya kaburi kurogea watu wengine. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba makaburi yapo ya aina nyingi, yaani yapo makaburi ya aina tofauti tofauti zaidi ya 57. Kwa mfano, kuna kaburi la zamani, kaburi jipya, kaburi ambalo linaanza kuchimbwa au kaburi ambalo limefukiwa leo. Kwa hiyo katika makaburi yote hayo, kila kaburi liko na kazi yake maalum, liko na shughuli yake maalum. Si kila jambo unakwenda tu kaburi lolote lile unafanya hiki na kile, yatakayokukuta hutaweza kupata ufumbuzi wake. Labda uende kwenye nyumba za ibada, msikitini na makanisani huko, tena nyumba za ibada za kweli ambazo zinaongozwa na watu ambao wamepewa kibali na Mwenyezi Mungu. Kaburi la mtoto si sawa na kaburi la mtu mzima. Kaburi kongwe, yaani kaburi la zamani, si sawa na kaburi ambalo limechimbwa leo. Yaani yote haya matumizi yake ni tofauti kabisa. Mchanga wa kaburi ambalo ndio linachimbwa leo, kazi zake hazifanani na mchanga wa kaburi linalofukiwa leo. Lakini pia kazi ya mchanga wa mwanandani ni tofauti na mchanga wa juu ya kaburi. Mtu unaweza ukafungiwa kazi zako zisiende. Naam, yaani unaweza ukarogwa kazi zako, shughuli zako zisiende kabisa. Kila ambacho unafanya hakifanyiki. Na unaweza ukafanyiwa hivyo kupitia vitu ambavyo unavitumia kwenye kazi yako. Kwa mfano, kama wewe ni fundi cherehani, wachawi ama mshirikina atakuja kuchukua kitambaa ulichokata kwenye ofisi yako, yaani vile vitambaa wanavyookota watoto, basi naye mshirikina huja kuchukua hivyo hivyo vitambaa vipisi vipisi, matambara hayo, na akishachukua hivyo vitambaa uchanganya na madawa mengine na kuingizwa kwenye jumba la konokono, na baada ya hapo hufukiwa juu ya kaburi. Wakifanya hivyo wanakuwa tayari wamefunga biashara zako au kazi yako, na hautopata mafanikio kupitia kazi yako hiyo, labda ubadili kazi ambayo unafanya. Na ufunguzi wake pia inapaswa vifanyike kama ilivyofungwa, na mchanga wa kaburi utatumika kwenye ufunguzi wa hilo tatizo lako. Kwa mfano, mtu akitaka ufukuzwe kazi, ama mtu akitaka hakuharibie ndoa yako, yaani ndoa yako iharibike, mapenzi yako yafe, uchumba wako upotelee mbali na usahaulike kabisa, basi mshirikina au mchawi anayetaka kukufanyia hivyo anatafuta kaburi la zamani ambalo limesahaulika kabisa, yaani ndugu wamelisahau na mpango nalo hawana. Basi utafuta hilo kaburi na vitu ambavyo vimeshafanywa vinakwenda kufukiwa eneo la kichwa katika hilo kaburi la zamani. Baada ya muda mfupi utafukuzwa kazi, na kama ni ndoa itavunjika na utasahaulika kabisa kama ambavyo hilo kaburi limesahaulika. Uteguzi wake ama tiba yake ili ujinasue katika majanga hayo, inatakiwa tiba yake ifanyike pia kwenye kaburi lililosahaulika na pia upate kaburi jipya. Sitaongea mambo mengi sana, maana mengine yanatisha kidogo. Mimi nilitaka ufahamu tu kuhusiana na mchanga wa kaburi na vipi unaweza kujidhuru wewe mwenyewe au watu wengine wakakudhuru kupitia mchanga wa kaburi. Uchawi wa mchanga wa kaburi hautesi mwili. Naam, uchawi wa mchanga wa kaburi hautesi mwili, yaani hauumwi, bali uchawi huu unafunga shughuli zako, unafunga riziki zako, unafunga usifanikiwe, yaani usiweze kupata kipato. Uchawi wa kutumia mchanga wa kaburi unaweza kuvuruga ndoa na mahusiano yako. Kama ni biashara zinavurugika, zinakuwa hazieleweki. Kama utalogwa ili biashara yako au ndoa yako ivurugike kwa kutumia mchanga wa kaburi la mtoto, basi mambo yako yanakuwa ya kitoto wakati wote. Yaani utakuwa haupati hela mpaka uombe watu. Naam, unakuwa kama mtoto tu, hauwezi kupata hela nyingi, na ili upate wakati mwingine ni mpaka uombe watu. Tena wakati mwingine hata watu uliowazidi umri hawatakusalimia kwa heshima, watakuwa wanakudharau. Ili uondokane na hali hii, dawa zake pia lazima zifanyike katika kaburi la mtoto mdogo. Ikiwa umefungwa kwa kutumia mchanga wa kaburi lililosahaulika, basi wewe siku zote utakuwa ni mtu wa kusahaulika kwenye kila jambo, iwe ni nyumbani kwenu, kwenye ukoo wenu, popote pale watafanya mambo bila hata kukumbuka kwamba kuna fulani. Dhumuni la kukuletea chakula cha ubongo hiki kwa siku ya leo si kwamba ni kuhamasisha vitendo vya kurogana au ushirikina, la hasha. Lengo langu ni kwa sababu siku hizi malalamiko ya watu kuwa na nuksi na biashara kukwama yamekuwa mengi mno. Hivyo kwa namna moja au nyingine, yaweza kuwa siku za nyuma ulishawahi kwenda makaburini kumroga mtu, ama ulishatumwa mchanga wa kaburi bila wewe kujua, na mtaalamu uliyemtumia kufanya hiyo kazi hakukupa maelezo sahihi. Hivyo tambua umejifunga wewe mwenyewe bila kujua. Pia watu wengi mmekuwa mkioga dawa za nuksi, lakini mambo hayakai sawa. Chakula hiki cha ubongo lengo lake akili yako ifahamu kuwa kila nuksi ina namna ya kufanya ili iondoke, na ni lazima kitibiwe chanzo kabisa. Mfano, mtu uliyefungwa kupitia mchanga wa kaburi lililosahaulika, utapaswa upate mchanga wa kaburi lililosahaulika pia, yaani kaburi la zamani, kisha huchanganywa na dawa zingine ili uweze kufunguliwa. Sasa kama mtaalamu ambaye umekwenda afahamu hayo, ni changamoto kwenye kila tatizo. Ili uweze kulifumbua, uweze kulitatua, lazima kwanza ufahamu chanzo cha tatizo. Njia rahisi na ya haraka zaidi uweze kuwa huru, basi tafadhali rejea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu pekee ndiye muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Yeye pekee ndiye msaada wa kweli. Yeye ndiye jibu na uzima. Kama ni Muislamu, nenda msikitini, watafute mashehe, maostadh, watafanya dua na visomo vya kweli kabisa, na Mwenyezi Mungu aliye juu atakwenda kusikia, utafunguliwa na kuwa huru. Vivyo hivyo kama ni Mkristo, anza leo, anza sasa. Nenda kwenye nyumba za ibada unazoamini kwamba ziko na watumishi wa kweli, kafanyiwe maombi huko, katubu ulipokosea, na kwa hakika Mungu aliye juu mbinguni atakwenda kutenda na kujibu changamoto ambazo uko nazo. Yote yawezekana kwa Kwake yeye Mungu atupaye nguvu na uzima. Usisahau kutoa sadaka. Usisahau kutoa swadaka. Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni akulinde, ukawe na siku njema, na mwaka huu ukawe mwaka wa maajabu kwako, ufanikiwe maradufu zaidi. Chakula cha ubongo kama ilivyoada ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Kamala.